Best. Wow. Best ni nani? Ah, ah. Cheki mtoto.
Hebu nishikie, hebu nishikie.
We.
Unachapa nani? Unachapa nani?
Ni nini?
Unachapa nani? Hmm? Unachapa nani? Unachapa nani?
Wewe, hebu achana na bro yangu. Hebu achana na bro yangu.
Ni nini bro wako?
Wewe hata utaenda.
Sasa tunitafute ni nini?
Wewe toka hata tukutaki. Mbona
Ah.
Ni nini?
unaripoti?
Twende yake. Sasa hii sasa nikifanya nini? Hata sina nguvu, wameniharibia moods. Acha. Ai, siwezi sanitize tena mimi. Wale wamekuwa wakisimama hapo, hata nikipigwa wamekuwa wakiniangalia, hata hawezi saidia. Wamama, siku hizi hata watu hawananga nini utu. Twende, chukua kiti yako beba twende. Twende hapa. Aya. Hey, sasa huyu ni yule mtu mwenye nini? Mwenye tuna sanitize tu. Ndio. Unaenda wapi? Kuja na hiyo kiti yako tukiendanga. Aya, habari zenu?
Nzuri.
Kwani mnaenda wapi?
Manyumba.
Oh, amko mnaishi huku?
Ah.
Haya. Naona nyumba yake na wenye bado nimekaba mimi mwenyewe kama sister.
Eh.
Mweupe.
Mrefu hivi. Yeah.
Sister mweupe mrefu.
Yeah.
Mnaenda kwa nyumba.
Eh.
Na sasa wako kwa nyumba.
Eh. Sijui kama kwa nyumba.
Juu amekuja hapa kunivuruga.
Hey, aje tena.
Kuna story, ni kama kuna story yenye hujui.
Hebu story sijui.
Sijui, hebu nipumzike hapa kidogo nikwambie.
Story sijui.
Eh, wamekuja kunivuruga. Mimi hata sijui wao wanivurugia nini. But kuna story wamekuficha.
Hawa wana siri na
Takula ndizi director.
Umetoka hapa tu saa hii ama?
Mi imagine toka hizo saa mniache, mimi ni venye mlienda. Nilikaa hapa nikingoja maybe kama nitakutana na interview nyingine. But sikupata. So tupe ndizi, unauzaje ndizi? 10 10. Pe. Chukua. Utakula ndizi. Kula tu. Acha nishike. Si upeane hata nini huko nyuma kwa hiyo. Ni send money? Chukua tena basi. Wewe wamekuja hapa wamenionyesha vita. Wameniangusha kwa sasa kuna kitu yenye I think hawakukwambia.
Kama gani?
Margaret. Sawa. Asante. Karibu. So, after nimetoka hapa, wamekuja wakinivuruga sana. Hata amekuja bila mtoto. Sasa sijui mtoto, oh, kuna ulisema kuna housemaid.
Mm.
Amekuja na sister yake ni mrefu mweupe. Amekuja hapa kunivuruga.
Juu ya nini?
Hadi nikuuliza wananivurugia nini? Wananiambia tu kuna pesa. Nikuulize. Wewe kuna pesa nini? Unapokeanga ya government?
Nilisign but iko waniambia but iko approved.
Ulisign kila kitu.
Waliniambia imesainiwa but iko approved.
So kuna pesa unapatanga.
Hakuna.
Na hujai sign tena.
Sijawahi.
Nani ndiye alikwambia yuko approved?
Wife.
Mnaweza kaa hapa kama mmechoka.
Tuongee juu kuna vitu hapa ni kama Unaweza kalia hii?
Ah, niko sawa, niko sawa. Wacha tu nisimame.
Ni sawa.
Eh.
Sasa sijui brother yako alikuwa anajua umesign vitu kama hizo? Ulikuwa unajua?
Ah, aliniambia alisaini alafu ati wakanini akaambiwa haijakuwa approved. Ah, sasa
Ulisign lini?
Mwezi wa pili last year, but last year.
Last year. So like sasa tuseme sasa hivi umemaliza 1 year na miezi kama
Mbili ama tatu hivyo.
nani alikuwa anakusaidia kusign?
Wife.
Ndio alikuwa anakusaidia na process yote. Na akakuja akakwambia yuko approved.
Nikaonyesha evidence, iko unproved, so nikaamini. So niliacha tu nayo. Kama aliniambia iko approved, niliacha tu nayo. Sikufuatilia sana.
Hiyo ndo wakati tulikuwa mmeanza kukaa pamoja. We. Na kwani unafanyanga kazi gani?
Mimi ni businessman.
So wewe unafanyanga kazi gani?
Ninafanya watchman.
Watchman. Okay. Okay. Wewe unalinda nini? Apartment, kampuni ama kampuni?
Kampuni.
Usiku.
Yeah.
Wewe yako inakuanga usiku ama sometimes unabongo ende mchana ama
Kwa usiku peke yake.
yako ni usiku peke yake? Na wewe venye uliona brother yako ijakuwa approved ulimuadvise aje?
unajua venye aliniambia haiko approved na walikuwa wanafanya na wife wake. Mi si kushughulika sana.
Si ukae hapa, kwani unataka kukaa? Kaa hapo. Vizuri. Chana nikuwekee hii nisikie. Na nyinyi before, kwa nini nyinyi hamkumsaidia nyinyi kama familia mumsaidie?
Unajua sasa yeye aliamua, wewe sijui ni huyo wife wake aliamua kumuingisha box akanini wasaini wakasaini na yeye.
Juu kulingana na vitu kitu nimekuja hapa kuambiwa na mama sisters zake ni kuhusu tu hiyo kusign.
Okay.
Nimefanya nini kwa sasa?
Okay. Wao ulisign na wife wako na nini na nini.
Yes.
But inasemekana ilienda approved, ilikuwa approved.
Ai, how? Ai, How comes?
Ilikuwa approved.
Na.
Okay, ilikuwa approved.
Hey.
Hebu ngoja kwanza. Kwani bibi yako akipata mimba mko mnakaa pamoja? Director mwone nini? Ile ni? Umeiona? Inaumanga watu. Kameenda.
Kako hapa.
Inaumanga watu.
Oh, imeingia hapa kwa mahindi.
Tutoke hapa. Inaumanga watu. Ati inaitwaje? Nyangusi. Mangusi. Oh, hayumangi. Hiyo hayumangi watu.
An handful.
Ni ya kukula pia.
I think ni yenye inakulanga kuku ama ni aje?
Kuku.
Ndio hiyo ingine, ndio hiyo ingine. Wewe inakaa scary.
I think hiyo ni yenye inakulanga kuku.
Kuku.
Mnakula kuku? Kuku mzima?
Hadi tudogo. Tusui.
Oh. Oh, sasa wamekuja hapa wakanivuruga, wakaniambia nimeharibu biashara yao. Sasa kuwauliza ni biashara gani nimeharibu, wakaniambia walikuwa wanapata pesa zako.
Kiaje?
Hiyo nini ilikuwa approved. Hiyo na sister yake wanajua, so wanapatanga 30,000 per month na government.
30,000.
30,000. Kama
Hiyo pesa hiyo tumwa kwa akaunti yako nini, lakini bibi yako anachukua.
mshahara yangu si hivyo, mshahara yangu.
Na si bado bro yangu.
Mshahara yako hujafika huko? Unalipangwa ngapi kwa hii kazi?
6.
6K.
Kampuni. Kwani soja, kwani kazi ya soja director inalipanga hivyo? Nalipanga 6000.
Mm.
Eh. Eh. Wallahi, juu bibi yako mimi ameniambia nimharibie biashara anapatanga 30,000 kwa mwezi. Ya hiyo pesa hiyo inatumwa kila mwezi.
Pesa ya nini? Pesa ya nini?
Hiyo ya ulemavu unasema iko approved, ilikuwa approved.
Hey. Hey, hey. Jesus.
Hivyo ndio ameniambia.
Hey.
Walipeleka kuwa na huyo sister yake.
Mimi hata sijui venye kulienda, but anasema wakati ilikuwa approved walikudanganya. Haikuwa approved.
Oh, so walipeleka ikakuwa approved, then wakasema haijakuwa approved.
Oh. Iko akasema iko approved. Yaani unakula pesa zangu kama sijui. Mungu tu. Mungu hawacheki.
Okay, juu amekuja hapa kunipiga. Sijui. Na huyo mtoto alikwambia ni wako?
Ah ah.
Au kwambia ni wako?
Sasa si wangu.
Okay, sasa si wako lakini ulikuwa unajua ni wako.
Yani wangu eh. Juu nilimtoa OC. Nikalipia.
Akiwa na mimba alikwambia ni yako.
Alikuwa kwangu.
Alikuwa kwako.
Ni yangu. Yes.
Na akwambia mtoto ni wako.
Yes.
Na si yeye ndiye alikuwa anashughulikia, bro yangu ndiye alikuwa anashughulikia bili zote za hospitali.
Kila kitu.
Hii ndio nilipa yote.
Mm.
Na umesema wanajulikana kwa wazazi.
Eh.
Tumeshalipa mpaka mahali nusu.
Nusu.
Tumebakisha nusu amaliziwe.
Yaani nini? Na kwa nyumba inatoshana aje?
Bed sita.
Bed sita.
Yeah.
Ni pesa ngapi?
7,000.
Wewe unalipwa 6000 na kwa bed sita 7. Anaongezeanga pesa ama?
Eh, iongezee pesa.
Ayo yeye.
Mm.
Wewe kulipwa hiyo mshahara. Unampeanga yote amuna?
Mpea yote kama nusu. Namwambia hii ongezea, nampea tu nusu. Mm.
Ndio hiyo ingine unabaki nayo.
Mm.
Juu ya fare na nini?
Fare nini nini, viatu, hizo vitu.
We. So leo usiku unafaa uingie kazi bado.
Ile inabidi niingie, ndio masaa.
Hizo ndio masaa za kwenda job.
Mm.
Ndio usichelewe. Na kuna venye familia huwa mna support brother yenu hapo.
Mimi najaribingi kwa, unajua mimi nafanya tu hustles, naendanga tu mjengo hivi. Niko nakaa tu around mahali wanakaa.
Oh. So hiyo muda yote hata mtoto akizaliwa alienda nini? Wazazi walikuja kumuona.
Wazazi wamekuja, si umesikia hata tumeshaenda kwao, wamekuja home.
Introduction.
Anajulikana, tunajulikana huko.
We. Sasa hapa mtafanya aje? Juu sasa hizi pesa ni wao wanachukuanga. Kutoka nini ilikuwa approved. So from that day ni wao wanachukuanga hizo pesa.
Hiyo ni 1 year.
Kwani yana mamiezi.
We. Bibi yangu ni mkali.
Mimi hata kitu siwezi taka
Na anasema hiyo ndio ilikuwa inafanya akae na wewe. Ndio mtoto si mtoto amesema hata si wako.
We, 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 we.
ni kumuona akiwa amerudi kwa bro yangu tena.
Mm. Mimi tumemalizana.
Maybe hapo kwa ndoo, maybe tunaweza jua what next.
Negotiate.
Sasa si lazima mkae chini muongee mjue venye hizi pesa zitakuwa zinawafikia. Juu sasa mkiwacha waende bado atakuwa anapata.
Okay, tunaweza ongea, lakini sasa kurudiana labda sasa.
Tuelewane. Ngumu. Ngumu. Shirika uni shetani kama huyu, uni shetani, an evil woman.
Na mkikaa na yeye hamjaiona maybe to red flags.
Ya, sijaiona, labda you pretend labda.
You pretend.
Mm.
Yaani mmekaa na mtu 1 year plus akichukua pesa zako na uju.
Sijajua. Hata signs anionyeshi, ana act too normal.
We, sasa mnachukua watu wa gani sasa from hapa juu sasa? Ningefaa kwenda kuripoti hii case juu sasa Obvious. Hizo pesa zenye nini kama kuripoti warudishe hizo pesa zote zenye wamekula. 30,000 kifanya 30,000 times tuseme hata tuseme 15 months. Tuni. Nifanye nini, ni pesa ngapi? Hiyo ni karibia half a million.
Eh,
Na pesa zote.
hapo inafaa turipoti.
Wale walikuwa umemwamini ukampatia everything yako, pin na nini.
Everything. So, sai na regret.
Na mmedate for 6 years. Mlianza kudate mkiwa shule? Ama niende alikuwa shule?
Form, yeye alikuwa form 3.
Form 3 mkianza kudate. Kudate ama kujuana?
Kudate hizo, kudate na kujuana for 6 years.
Haujaisikia maybe mwanaume mwingine? Leo ndo unasikia? We. Kwani ama wao wanakaa huku na wewe unakaa?
Eh?
Wewe unakaa wapi?
Mi nakaa around huka like hatuja mali wanakaa tuja achana na mbali.
Distance kidogo tu.
Kwani huku mlikuwa mmeenda wapi sasa?
Ndio hata vile makasiriko mpaka nilikuwa tumerudi na huko. Lakini bado hapo kuna njia yenye tunaweza tokea tuende
Huko. We. Haki poleni sana, lakini sasa sijui kama nitawasaidia aje. Nyinyi mkitaka kwa mama mnaweza peleka mbele, ama mkitaka mnaweza msamehe na maybe mjue venye mtafanya hizo pesa za nini zirudi ama ziwarudie.
Tutaongea tu. Tutaongea na hiyo familia.
lakini hapo kwa msamaha hapo labda sasa tuongee na familia lazima
Sasa kama mnasema mrudiane, mnaendea mahari ya?
Hapana, kurudi hapana. Bado akae nayo tu.
Mwachia mahari. Kwani ulilipa mahari wakati gani? Wakati kulikuwa na mimba?
Before azae.
Before then ndio ulienda kunini?
Yani let's say 1 week ndio azae.
Ndo oh. We. Na familia yao ilikuwa tu sawa. Juu hata ukisema one week before azae, si ni hii mwaka tu.
Walikuwa sawa.
So hata ni kama hata mama yake anajua hii yote.
Labda.
Si labda anajua hata hizo pesa
Anajua.
anajua
Anajua.
huwa anatumia mama yao.
kama wanatumianga mama yao na hata hiyo kazi anafanya si ati inaweza msustain kutuma hizo do zote. So lazima ikuwe mama yao anajua.
Iko involved in that game.
We? 30,000. Yaani umekaa ukijua hii.
Iko unproved.
Aki pole. Pole sana najua.
Ni uchungu.
Hauko ung'ang'ane yoyote. But pole.
Ishapoa.
Director. Kidogo. Director hapa ananiadvise, ananiambia nimpigie. Nataka mkutane muongee na yeye. Ananiambia nimpigie.
Tuelewane tu.
Mwelewane.
Tuelewane.
Mwelewane muachane.
Ya, hadharani.
Shika namba yake basi. Ni ya Safaricom. Nijua ni kali.
Sana. But ni painful.
Hivyo nitasema.
Hello, sasa?
Poa.
Oh, ni Bella ude mmekuja kuvuruga huku.
Okay, niambie.
Ah, huyo mtu wako amepita hapa nikamsimamisha, amesema nataka muongee.
Anataka tuseme nini?
Sijui anataka nini but amesema anataka tu muongee muelewane.
Ako na hata kitu cha kusema, hata baada atanipiga tu.
Utampiga?
Ah ah.
Anasema atakupiga.
Ako sure atanipiga.
Eh,
Mimi sasa sitaki vita. Wewe nimechoka.
Siete vita, si nyinyi mmeniletea vita na nikaachana na nyinyi. Yeye amesema nataka kuja muongee.
Sasa mbona ulikuwa unatusanitize?
Sikuje muongee na mtu wako hapa. Si ulikuwa unasema unataka kuongea na yeye.
Anataka kusema nini sasa?
Ukuje umsikize, mimi sijui anataka kusema nini.
Alivisema kwa simu.
hapana.
Amekataa, amesema mkuje muongee. Ni kama kwa simu hamtaelewana.
Wa? Hatunaweza elewana, mpe tu simu kama anaweza ongea ongee.
Ah ah. Akuja kwa macho kwa macho.
Mimi sikuji hapo kumniwestia time tena.
Si time tunaongea. Hakuna time tuna waste.
Tunasikia anasema ukuje.
Mpe like.
Sawa. Acha tumngojea akuje, akikuja ni sawa. Asipokuja mimi nitafunga hii siku juu hata nimechomwa na jua hapa sana. Na leo nimekutana na nyinyi pekee. So director, kati hapo akikuja tutajua vile tutaongea. Next time.